Kitabu cha Luka sura ya 14. Neno la Mungu linasema, ikawa alipoingia ndani ya nyumba ya mtu mmoja miongoni mwa wakuu wa Mafarisayo siku ya Sabato ale chakula, walikuwa wakimvizia. Na tazama, mbele yake palikuwa na mtu mwenye ugonjwa wa safura. Yesu akajibu akawaambia wanasheria na Mafarisayo, je, ni halali kuponya siku ya Sabato ama sivyo? Wao wakanyamaza. Akamshika akamponya, akamruhusu aende zake. Akawaambia, ni nani miongoni mwenu ikiwa ng'ombe wake au punda wake ametumbukia kisimani asiyemwopoa mara hiyo siku ya Sabato? Nao hawakuweza kujibu maneno haya. Akawaambia mfano wale walioalikwa. Alipoona jinsi walivyochagua viti vya mbele, akasema, ukialikwa na mtu harusini, usiketi katika kiti cha mbele, isiwe kwamba amealikwa mtu mwenye kustahiwa kuliko wewe. Akaja yule aliyewaalika wewe na yeye na kukwambia, mpishe huyu, ndipo utakapoanza kwa haya kushika mahali pa nyuma. Bali ukialikwa, nenda ukaketi mahali pa nyuma, ili ajapo yule aliyekualika akwambie, rafiki yangu, njoo huku mbele zaidi. Ndipo utakapokuwa na utukufu mbele ya wote walioketi pamoja nawe. Kwa maana kila ajikwezae atadhiliwa, naye ajidhilie atakwezwa. Akamwambia na yule aliyemwalika, ufanyapo chakula cha mchana au cha jioni, usiwaite rafiki zako wala ndugu zako wala jamaa zako wala jirani zako wenye mali, wao wasije wakakualika wewe ukapata malipo. Bali ufanyapo karamu, waite masikini, vilema, viwete, vipofu, nawe utakuwa heri, kwa kuwa hao hawana cha kukulipa, kwa maana utalipwa katika ufufuo wa wenye haki. Basi aliposikia hayo, mmojawapo wa wale walioketi chakulani pamoja naye alimwambia, heri yule atakayekula mkate katika ufalme wa Mungu. Akamwambia, mtu mmoja alifanya karamu kubwa, akaalika watu wengi. Akamtuma mtumwa wake saa ya chakula awaambie wale walioalikwa, njooni, kwa kuwa vitu vyote vimekwisha kuwekwa tayari. Wakaanza wote kutoa udhuru kwa nia moja. Wa kwanza alimwambia, nimenunua shamba, sharti niende nikalitazame, tafadhali unisamee. Mwingine akasema, nimenunua ng'ombe jozi 5, ninakwenda kuwajaribu, tafadhali unisamee. Mwingine akasema, nimeoa mke na kwa sababu hiyo siwezi kuja. Yule mtumwa akaenda akampa bwana wake habari ya mambo hayo. Basi yule mwenye nyumba akakasirika, akamwambia mtumwa wake, toka upesi, uende katika njia kuu na vichochoro vya mji, ukawalete hapa maskini na vilema na vipofu na viwete. Mtumwa akasema, Bwana, hayo uliyoagiza yamekwisha tendeka, na hata sasa ingaliko nafasi. Bwana akamwambia mtumwa, toka nje uende barabarani na mipakani, ukawashurutishe kuingia ndani, nyumba yangu ipate kujaa. Maana nawaambia ya kwamba katika wale walioalikwa hapana hata mmoja atakayeionja karamu yangu. Makutano mengi walipokuwa wakifuatana naye, aligeuka akawaambia, kama mtu akija kwangu naye hamchukii baba yake na mama yake na mke wake na wanawe na ndugu zake waume na wake, nam na hata nafsi yake mwenyewe, hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Mtu yeyote asiyeuchukua msalaba wake na kuja nyuma yangu hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Maana ni nani katika ninyi kama akitaka kujenga mnara asiyeketi kwanza na kuhesabu gharama, kwamba anavyo vya kumalizia, asije akashindwa kuumalizia baada ya kuupiga msingi? Watu wote waonao wakaanza kumdhihaki wakisema, mtu huyu alianza kujenga akawa hana nguvu za kumaliza. Au kuna mfalme gani akitaka kwenda kupigana na mfalme mwingine asiyeketi kwanza na kufanya shauri, kwamba yeye pamoja na watu 10,000 ataweza kukutana na yule anayekuja juu yake na watu 20,000? Na kama akiona hawezi, hutuma ujumbe kutaka sharti za amani, mtu yule akali mbali. Basi kadhalika kila mmoja wenu asiyeacha vyote alivyo navyo hawezi kuwa mwanafunzi wangu. Chumvi ni kitu chema, lakini chumvi ikiwa imeharibika, itiwe nini ikolee? Haifai nchi wala jaa, watu huitupa nje. Mwenye masikio ya kusikilia na asikie. Bwana Yesu asifiwe. Katika kitabu cha Luka sura ya 14 tunaenda kufanya maombi ya kukamilisha mambo yako. Kuna mambo unatakiwa kuyafanya ili maisha yako yaweze kwenda.
Na kuna mambo unatakiwa kuyafanya ili kutimiza kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Kwa mfano, inawezekana kuna kazi unafanya ambayo inakusaidia kupata kipato cha kila siku. Inawezekana kuna biashara au huduma ambayo imekuwa ikikusaidia kupata mahitaji ya kila siku. Inawezekana kuna mradi unaufanya na una malengo ya kuja kufanya jambo kubwa siku za usoni. Kwa namna yoyote ile, katika maisha yako kuna jambo unafanya ambalo Mungu anaweza kulitumia kukufikisha mahali unapotakiwa kufika. Sasa si kila wakati utafanikiwa kukamilisha jambo unalofanya kwenye maisha yako. Unaweza ukafanya kazi, lakini ukafukuzwa kazi kabla hujatimiza malengo yako. Unaweza ukafanya biashara, lakini ukapata hasara ukashindwa kuendelea. Unaweza ukaweka mipango mizuri ya maisha yako, lakini bado ikashindikana kuitimiza. Unaweza ukasoma shule, lakini ukashindwa kumaliza na ukaishia njiani. Unaweza ukawa na mashamba, ukalima, lakini usifanikiwe kupata mavuno. Unaweza ukabeba mimba, lakini usizae. Unaweza ukanunua kiwanja na usijenge nyumba. Unaweza ukaanza kujenga nyumba na ukaishia njiani usiweze kumaliza. Na unaliona jambo hili kwenye ule mstari wa 28 mpaka wa 30. Na Yesu anatupa habari ya mtu aliyeanza kujenga mnara alafu akashindwa kumaliza. Maandiko yanasema, maana ni nani katika ninyi kama akitaka kujenga mnara asiyeketi kwanza na kuhesabu gharama, kwamba anavyo vya kumalizia, asije akashindwa kuumaliza baada ya kuupiga msingi? Watu wote waonao wakaanza kumdhihaki wakisema, mtu huyu alianza kujenga akiwa hana nguvu ya kumaliza. Bwana Yesu asifiwe. Na haya ni mambo yanayowapata watu wengi kwenye maisha ya kila siku. Unaanza kufanya jambo vizuri sana, lakini halimaliziki, linaishia njiani. Na kwa bahati mbaya sana, watu wengi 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 wanafikiri haya ni mambo ya kawaida. Sasa unisikilize vizuri, itakusaidia. Nipo hapa kama mtumishi wa Mungu kukusaidia ujue ukweli ulivyo katika ulimwengu wa roho. Unapoona umeanza jambo jema halafu ukashindwa kulimaliza, usije ukafikiri ni kitu cha kawaida, hata kama unaona watu wengine wamepata matokeo kama ya kwako. Katika utaratibu wa Mungu, ukianza jambo unatakiwa kulimaliza. Na ndiyo maana ukisoma kitabu cha Waebrania sura ya 12 mstari wa 2, neno la Mungu linasema, tukimtazama Yesu mwenye kuanzisha na mwenye kutimiza. Kwa maneno mengine, tunapokuwa ndani ya Kristo, tukianza kufanya jambo hatutakiwi kuishia njiani. Tunatakiwa kumaliza kila jambo jema tunaloanza kulifanya. Na ndiyo maana ukisoma kitabu cha Isaya sura ya 65 mstari wa 21 mpaka 23, neno la Mungu linasema, hata kuwapo tena mtoto wa siku chache, wala mzee asiyetimia siku zake. Kwa maana mtoto atakufa mwenye umri wa miaka 100, bali mtenda dhambi mwenye umri wa miaka 100 atalaaniwa. Nao watajenga nyumba na kukaa ndani yake, watapanda mizabibu na kula matunda yake. Hawatajenga akakaa mtu mwingine ndani yake, hawatapanda akala mtu mwingine. Maana siku za mti ndivyo zitakavyokuwa siku za watu wangu, na wateule wangu watazifurahia kazi za mikono yao muda wa siku nyingi. Hawatajitaabisha kwa kazi bure, wala hawatazaa kwa tabu, kwa sababu wao ni wazao wa hao waliobarikiwa na Bwana, na watoto wao pamoja nao. Bwana Yesu wasifiwe. Umeona maandiko yanavyotuambia hapo. Sasa huo ndio mpango wa Mungu katika maisha yetu. Hayo ndiyo maono ya Mungu alionayo kwenye maisha yetu. Kwa hiyo unapoona unaanza kufanya jambo jema halafu linaishia njiani, ufahamu ya kwamba kuna tatizo la kiroho. Ipo nguvu ya kiroho inayozuia watu wasimalize mambo yao. Ipo nguvu ya kiroho inayokuzuia na wewe usikamilishe jambo lako. Na hii ni roho ambayo haikuzuii kujipanga, haikuzuii kufanya kazi, na haikuzuii kuanza kufanya utekelezaji. Kitu ambacho hii roho inafanya ni kwamba inakuzuia usiweze kumaliza. Unapokaribia kukamilisha jambo lako, ndipo hii roho inapojiinua na kukuwekea kikwazo ili usiweze kulikamilisha. Na katika maombi ya leo tunaenda kuishinda hiyo roho inayokufanya ushindwe kukamilisha mambo yako. Biblia inasema Yesu ni mwanzo na mwisho. Yesu ni Alfa na Omega. Akianza jambo anamaliza.
Na ndio maana alipokuwa pale msalabani alisema imekwisha. Na huyu Yesu anaenda kukusaidia na wewe siku ya leo. Katika jambo lolote uliloshindwa kulikamilisha, Yesu anaenda kufungua njia na anaenda kukupa nguvu na uweza wa kumaliza kwa utukufu wa jina lake. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hiyo kama upo tayari, omba na mimi maombi haya na uombe kwa kumaanisha. Sema: Mungu uliye hai, asante kwa damu ya Yesu iliyomwagika kwa ajili yangu. Asante kwa damu ya Yesu inayonena maneno mazuri, nami naitumia kwa imani, nikisimama kwenye nafasi ya ukuhani katika ulimwengu wa roho. Ninasogea kwenye kiti chako cha rehema. Ninaomba nisamehewe kwa makosa niliyofanya. Ninaomba nisamehewe kwa dhambi nilizotenda. Ninaomba nisamehewe kwa maovu niliyorithi kwa wazazi wangu. Ninaomba nisamehewe kwa maovu niliyotenda mimi mwenyewe. Ninatubu na kujutia makosa yangu. Ninaomba unisamehe Bwana. Katikati ya ghadhabu yako, ninaomba ukumbuke rehema. Ninaomba ukanipe kibali cha kusimama mbele zako bila hatia, ili maombi yangu yapate kibali mbele zako. Ninasogea kwenye madhabahu yako kwa damu ya Yesu. Ninaomba utakaso kwa ajili ya nafsi yangu. Ninaomba utakaso kwa ajili ya moyo wangu. Damu ya Yesu inene rehema kwa ajili ya mawazo ya moyo wangu. Damu ya Yesu inene rehema kwa ajili ya hisia zangu. Damu ya Yesu inifutie na kuniondolea hatia za kiroho. Damu ya Yesu inifutie na kuniondolea mashitaka ya kiroho. Damu ya Yesu initakase na kunisafisha. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Baba wa rehema, naunganisha nafsi yangu na damu ya Yesu. Naunganisha mawazo yangu na damu ya Yesu. Mungu uliye hai, ninataka kukuona siku ya leo. Nina kiu ya kusaidiwa na wewe. Ninaomba unipe neema yako. Ninaomba unipe kibali chako. Ninaomba maombi yangu yawe manukato katika madhabahu yako. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Na mimi nawafungulia watu wote niliowashika kwenye moyo wangu. Nawafungulia watu wote niliowafunga kwenye gereza la moyo wangu. Ninawasamehe na kuwaachilia. Ninawasamehe na kuwaachilia. Ninawafutia madai yote niliyobeba kwenye moyo wangu. Ninawafutia mashitaka yote niliyoyabeba kwenye moyo wangu. Ninawasamehe na kuwaachilia. Ninawasamehe na kuwaachilia. Mungu, ninaomba unisaidie. Mungu, ninaomba unipe nguvu ya kusahau na kusonga mbele. Ninajikabidhi kwako Bwana Yesu. Ninajiunganisha na neema yako Bwana Yesu. Ninaomba unipe mwanzo mpya wenye amani. Ninaomba unipe mwanzo mpya pamoja na wewe. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Mungu uliye hai, nasimama kwenye nafasi ya ufalme katika ulimwengu wa roho. Napokea mamlaka ulionipa katika ulimwengu wa roho. Nasimamia neno la mamlaka ulilonipa katika ulimwengu wa roho, kwamba nitakanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, na hakuna kitu kitakachonidhuru. Nafunika nafsi yangu na maisha yangu kwa damu ya Yesu. Najivika uweza na mamlaka ya vita katika ulimwengu wa roho. Najivika silaha za vita katika ulimwengu wa roho. Napiga nguvu za kiroho zinazozaa mapooza kwenye maisha yangu. Napiga nguvu za kichawi zinazozaa mapooza kwenye mikono yangu.
Nazipiga na kuzisambaratisha kwa radi ya Bwana. Nazipiga na kuzisambaratisha kwa radi ya Bwana. Nazipiga na kuzisambaratisha kwa radi ya Bwana. Nadhoofisha nguvu za giza zinazokwamisha maisha yangu. Nadhoofisha nguvu za giza zinazokwamisha mambo yangu. Nazidhoofisha kwa damu ya Yesu. Nazidhoofisha kwa damu ya Yesu. Nazipiga na kuziteketeza kwa moto wa Mungu ulao. Nazipiga na kuziteketeza kwa moto wa Mungu ulao. Nazipiga na kuziteketeza kwa moto wa Mungu ulao. Ziteketee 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 kwa moto wa Mungu ulao. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Navunja roho za uharibifu zinazokwamisha mambo yangu. Nazivunja na kuzitawanya kwa radi ya Bwana. Nazivunja na kuzitawanya kwa radi ya Bwana. Nazivunja na kuzitawanya kwa radi ya Bwana. Enyi roho za uharibifu, enyi roho za uharibifu, mnaokwamisha mambo yangu na kunirudisha nyuma, nawavunja na kuwatawanya kwa radi ya Bwana. Nawavunja na kuwatawanya kwa radi ya Bwana. Nawavunja na kuwatawanya kwa radi ya Bwana. Teketea kwa moto wa Mungu ulao. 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 Teketea, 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 teketea kwa moto wa Mungu ulao. Teketea kwa moto wa Mungu ulao. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Nateketeza kafara zilizotolewa kukwamisha mambo yangu. Nateketeza kafara zilizotamkiwa kukwamisha hatua zangu. Naziteketeza kwa moto wa Mungu ulao. Naziteketeza kwa moto wa Mungu ulao. Naziteketeza kwa moto wa Mungu ulao. Madhabahu zilizopewa kafara ya kunikwamisha zilipuke na kuteketea. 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 Zilipuke na kuteketea kwa moto wa Mungu ulao. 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 Madhabahu za kifamilia zilizopewa kafara ya kunikwamisha zilipuke na kuteketea. Zilipuke na kuteketea. Zilipuke na kuteketea. Madhabahu za ukoo zilizopewa kafara ya kunikwamisha zilipuke na kuteketea. Zilipuke na kuteketea. Zilipuke na kuteketea. Zilipuke na kuteketea kwa moto wa Mungu ulao. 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 Naweka mateka wajumbe wa shetani waliotumwa kukwamisha maisha yangu. Naweka mateka wachawi waliotumwa kukwamisha maisha yangu. Nawafunga na kuwadhoofisha kwa minyororo ya moto. Nawafunga na kuwadhoofisha kwa minyororo ya moto. Nawapiga na kuwatawanya kwa njia saba. Nawapiga na kuwatawanya kwa njia saba. Mapigo makuu ya wafuate na kuwapata. Mapigo makuu ya wafuate na kuwapata. Mapigo makuu ya wafuate na kuwapata. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Navunja na kuharibu uchawi uliofanyika kukwamisha maisha yangu. Navunja na kuharibu uchawi uliofanyika kukwamisha mambo yangu. Nauvunja na kuuteketeza kwa moto wa Mungu ulao. Nauvunja na kuuteketeza kwa moto wa Mungu ulao. Nauvunja na kuuteketeza kwa moto wa Mungu ulao. Mapepo na majini ya utambuzi yapigwe na kuteketea kwa moto wa Mungu ulao. Mapepo na majini bahari yapigwe na kuteketea kwa moto wa Mungu ulao. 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 Navunja uchawi uliotumia alama za miguu kukwamisha maisha yangu.
Na uvunja na kuuteketeza kwa moto wa Mungu ulao. Na uvunja na kuuteketeza kwa moto wa Mungu ulao. Na uvunja na kuuteketeza kwa jina la Yesu. Navunja uchawi wa vumbi la miguu uliotumika kukwamisha maisha yangu. Na uvunja na kuuteketeza kwa moto wa Mungu ulao. Na uvunja na kuuteketeza kwa moto wa Mungu ulao. Kwa moto wa Mungu ulao. Kwa moto wa Mungu ulao. Mahali popote alama za miguu yangu zinaposhikiliwa, napeleka damu ya Yesu. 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 Nakomboa hatua zangu kwa damu ya Yesu. Nakomboa nyayo zangu kwa damu ya Yesu. Nakomboa nyayo zangu kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kila kifungo cha miguu kinachotumika kukwamisha maisha yangu kivunjike na kuteketea. Kivunjike na kuteketea. Kivunjike na kuteketea. Kivunjike na kuteketea kwa moto wa Mungu ulao. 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 Nafungua nyayo za miguu yangu kwa damu ya Yesu. Nafungua hatua za maisha yangu kwa damu ya Yesu. Najitenga na roho za kuishia njiani zinazotoka kwenye familia. Najitenga na roho za kuishia njiani zinazotoka kwenye ukoo. Najitenga kwa damu ya Yesu. Najitenga kwa damu ya Yesu. Nazikataa, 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 nazikataa kwa jina la Yesu. Nazikataa kwa jina la Yesu. Enyi roho wachafu mliolaaniwa na Bwana, mliotumwa kunifanya nisikamilishe mambo yangu, na wakataa kwa jina la Yesu. Na wakataa kwa jina la Yesu. Toka, achia maisha yangu. Toka, achia maisha yangu. Toka, achia maisha yangu. Toka, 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 toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Toka kwa jina la Yesu. Nafuta mipaka ya kiroho niliyowekewa kwenye maisha yangu. Naifuta kwa damu ya Yesu iliyomwagika. Naifuta kwa damu ya Yesu iliyomwagika. Naifuta, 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 naifuta kwa damu ya Yesu iliyomwagika. Napasua vikwazo vya kiroho vilivyowekwa kunizuia. Na vipasua kwa nyundo ya Bwana. Na vipasua kwa nyundo ya Bwana. Vipasuke na kuachia maisha yangu. Vipasuke na kuachia hatua zangu. Vipasuke na kuachia maisha yangu. Vipasuke na kuachia maisha yangu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Enyi mapepo na majini bahari, mliotumwa kunikatisha tamaa kwenye maisha yangu, hamtafanikiwa kwa jina la Yesu. Hamtafanikiwa kwa jina la Yesu. Teketea kwa moto wa Mungu ulao. Teketea kwa moto wa Mungu ulao. Teketea kwa moto wa Mungu ulao. Enyi miungu ya familia, mliotumwa kunikatisha tamaa kwenye maisha yangu, hamtafanikiwa kwa jina la Yesu. Hamtafanikiwa kwa jina la Yesu. Nasema hamtafanikiwa kwa jina la Yesu. Teketea kwa moto wa Mungu ulao. Teketea kwa moto wa Mungu ulao. Teketea, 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 teketea kwa moto wa Mungu ulao. Teketea kwa moto wa Mungu ulao. Katika jina la Yesu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu lipitalo majina yote, ninaamuru roho zinazokwamisha maisha yangu ziniachie sasa. Ziniachie sasa. Ziniachie sasa. Ziniachie, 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 ziniachie kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Haya, endelea kuomba, amuru hizo roho zikuachie. Endelea kuomba, amuru hizo roho zikuachie. Na hapa unatakiwa kusimama wewe kama wewe. Tumeshaomba toba Na tumeshashughulika na mamlaka za giza. Kazi iliyobaki ni wewe kuamuru hizo roho zikuachie. Endelea kuomba, endelea kuomba. Usikae kimya, usikae kimya, usikae kimya. Endelea kuomba, endelea kuomba. Amuru hizo roho zinazokufanya ushindwe kukamilisha mambo yako zikuachie. Wengine mnajenga nyumba, lakini tangu mmeanza kujenga kuna uzito wa kumaliza umekuingia. Hela unapata, lakini unajikuta unaitumia kwenye mambo mengine. Amuru hiyo roho itoke na kukuachia. Wewe ndiye unajua maisha yako yalivyo, na unajua ni mambo gani unashindwa kuyakamilisha. Unatamani kuyakamilisha kwa wakati, lakini hayakamiliki. Nenda mbele za Bwana, nenda mbele za Bwana. Omba maombi yenye faida, omba maombi yenye faida, omba maombi ya ushindi. Kemea hizo roho zinazokuzuia zitoke na kukuachia. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Usinyamaze, usinyamaze, usinyamaze. Endelea, endelea, endelea. Kwa mamlaka niliyopewa katika ulimwengu wa roho na kufungua mahali ulipofungwa na kuzuiliwa katika ulimwengu wa roho, napiga malango ya shaba na malango ya chuma yanayofunga maisha yako na kukuwekea vikwazo vya kupiga hatua katika maisha. Nahamisha milima ya kichawi inayosimama mbele yako na kukuzuia usipige hatua kwenda mbele. Nahamisha milima ya kichawi inayosimama mbele yako na kukuzuia usikamilishe mambo yako. Naitosa kwenye bahari ya maangamizi. Naitosa kwenye bahari ya maangamizi. Itoke na kuachia maisha yako. Itoke na kuachia njia zako. Itoke na kuachia maisha yako. Itoke na kuachia maisha yako. Itoke, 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 itoke na kukuachia. Itoke na kukuachia. Uzito wa kiroho uliounganishwa na hatua za miguu yako ukuachie. Uzito wa kiroho uliounganishwa na nyayo za miguu yako ukuachie kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, ukuachie kwa damu ya Yesu, ukuachie kwa damu ya Yesu. Hilo pepo la kurudi nyuma linalojiinua na kukwamisha mambo yako litoke na kukuachia, litoke na kukuachia. Pepo la kukata tamaa, toka, achia nafsi yake, toka, achia nafsi yake, toka, achia nafsi yake, toka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Achia, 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 achia kwa jina la Yesu. Toka, achia nafsi yake, toka, achia nafsi yake. Nashinda vita ya miungu inayokufuatilia kutoka kwenye familia. Nashinda vita ya miungu inayokufuatilia kutoka kwenye ukoo. Naishinda kwa damu ya Yesu iliyomwagika. Naishinda kwa damu ya Yesu iliyomwagika. Naishinda kwa damu ya Yesu iliyomwagika. Nadhoofisha miungu yote inayokuzuia usikamilishe mambo yako kwenye maisha. Nadhoofisha miungu yote inayokuzuia usikamilishe mambo yako kwa wakati. Naiapiza kwa jina la Yesu ikuachie. Naiapiza kwa jina la Yesu ikuachie. Naiapiza kwa jina la Yesu ikuachie. Enyi miungu ya familia, enyi miungu ya ukoo, mliopewa maelekezo ya kumzuia huyu mtu asikamilishe mambo yake, mwisho wenu umefika na mwisho wenu ni leo. Mwisho wenu umefika na mwisho wenu ni leo. Toka, achia maisha yake haraka. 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 Na vunja na kuharibu vikwazo na vizuizi mlivyomwekea kumkwamisha, na vivunja na kuviharibu kwa jina la Yesu. Na vivunja na kuviharibu kwa jina la Yesu. Vivunjike, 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 vivunjike kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Toka, achia maisha yake. Toka, achia maisha yake. Toka, achia maisha yake. Toka kwa jina la Yesu. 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 Nafungua ulimwengu wako wa roho kwa damu ya Yesu. Kila jambo jema uliloshindwa kulikamilisha ukalikamilishe sasa. Kila jambo lililoshindikana kukamilika na kutamkia likakamilike sasa kwa jina la Yesu. Nafungua njia zako kwa damu ya Yesu. Nafungua hatua zako kwa damu ya Yesu. Natamka mpenyo kwa ajili yako katika ulimwengu wa roho. Natamka mpenyo kwa ajili yako katika ulimwengu wa roho. Mahali uliposhindwa kuvuka ukavuke kwa jina la Yesu. Mambo ulioshindwa kufanya ukaweze kuyafanya kwa jina la Yesu.
Na kupaka damu ya Yesu kwenye paji la uso wako. Kibali cha damu ya Yesu kikutangulie kwenye kila jambo unalofanya kwenye maisha yako. Nuru ya Yesu ikuangazie kwenye kila jambo unalofanya kwenye maisha yako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Pokea neema ya kumaliza kwa jina la Yesu. Pokea neema ya kukamilisha mambo yako kwa jina la Yesu. Pokea, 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 pokea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo na kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kama umefanya maombi haya, napenda kukupa hongera kwa ushindi. Mungu akubariki sana na hongera kwa kusoma kitabu cha Luka sura ya 14 yote. Kesho tutasoma kitabu cha Luka sura ya 15. Kwa hiyo usisahau kuandaa Biblia yako na ujiandae kwa maombi pia. Lakini kabla sijamaliza kipindi cha leo, nataka nikupe nafasi ya kuokoka, yaani kumpa Yesu nafasi aingie ndani yako na afanyike kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Unapookoka, unapata uhakika wa kuishi maisha ya ushindi ukiwa hapa duniani. Lakini pia unapookoka, jina lako linaandikwa kwenye kitabu cha uzima wa milele. Kwa hiyo hata kama ukifa leo, unaenda mbinguni. Lakini pia tunaishi kwenye siku za mwisho na Yesu yupo karibu sana kurudi kulichukua kanisa lake. Kwa hiyo unapookoka, Yesu anapokuja kulichukua kanisa, mimi na wewe na wote tuliookoka tutaungana kwa pamoja kumlaki Bwana Yesu pale mawinguni. Kwa hiyo wokovu ni mzuri sana na una manufaa makubwa kwa maisha yako ya sasa na maisha yako ya baadaye. Kwa hiyo kama upo tayari na unamhitaji huyu Yesu akuokoe, aliandike jina lako kwenye kitabu cha uzima wa milele, fuatisha maombi haya. Sema: Mungu Baba, katika jina la Yesu, mimi ni mwenye dhambi, ninatubu kwako, ninaomba unisamee dhambi zangu zote nilizozitenda katika maisha yangu. Ninaomba unisamee. Ninaomba damu ya Yesu initakase. Ee Bwana Yesu, ninafungua moyo wangu na kukaribisha uingie ndani yangu kwa uweza wa Roho wako Mtakatifu. Uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu kuanzia sasa na milele yote. Asante Yesu kwa kunisikia. Asante Yesu kwa kuniokoa. Ninaomba unitie nguvu nisirudi nyuma. Ninaomba unitie nguvu nidumu katika wokovu. Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Amen. Kama umefanya sala hii, napenda kukupa hongera kwa kuokoka. Mungu akubariki sana na kukulinda siku zote. Tuonane tena siku ya kesho. Mshirikishe na mtu mwingine unayempenda ambaye unajua anaweza akasaidika na usomaji huu wa Biblia pamoja na maombi. Damu ya Yesu ikufunike na kukulinda. Amen.